Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta mitatu tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO Ba fundi majumba pamoja na Zuchu. Baba Levo bana ameweza kushambuliwa na watu kwenye kuna interview moja ambayo imeweza kupostiwa, Baba Levo akiwa analalamika kweli kweli kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anamzuia riziki zake. Yaani Zuchu anakuwa ni mtu ambaye anamzuia yeye asifanikiwe. Na anasema kwamba anamchukia kweli kweli. Yaani si Baba Levo tu, mpaka Ruby mtoto wa Baba Levo anamchukia Zuchu. Sio Ruby tu, mpaka Mama Ruby, si huyo tu, mpaka Leticia, mpaka yule anaitwa Amana, wanamchukia wote, mpaka Levo mwenyewe anamchukia Zuchu. Kwa sababu gani? Unaambia Baba Levo akitoa ngoma, Zuchu anakuja kuachia ngoma nyingine juu yake. Yaani Baba Levo anatoa ngoma ili aweze kuwa namba moja on trending. By the way, kwa mfano ngoma yake hii amefanikiwa kuingia namba moja on trending, lakini amekaa tu siku ya kwanza, ya pili Zuchu akaachia ngoma. Hicho kitendo anasema kwamba kinamkera sana, kwa sababu Zuchu ni kama vile anamzuia asipate maokoto. Kwa sababu akikaa pale namba moja on trending, basi video yake itatembea zaidi, itapata views wengi, atapata pesa. Lakini sasa Zuchu anapokuja kumzibia riziki ni kama vile anataka endelee kubaki kwenye hali ya ukata, hali ya umaskini, kitu ambacho kiukweli kwake kinamkera. Yani yeye na familia yake nzima Baba Levo wanamchukia Zuchu. Lakini watu wanakuja kumwambia Baba Levo kwamba wewe acha kuongezwa kauli. Kwa sababu gani? Zuchu ni msanii ambaye yupo chini ya Leko Lebo, manake yeye anapewa maagizo kwamba achia ngoma, afanya hiki na kile. Kwa hiyo usimlaumu Zuchu kwa achia ngoma back to back, au ukiachia ngoma wewe na yeye anaachia, ni kwa sababu uongozi wake unakuwa umemwambia ni muda wako wa kuachia ngoma. Sababu Baba Levo unapoona hivyo anaachia Zuchu ngoma, unakuwa unahisi kama vile anakufanyia makusudi ili wewe usikae namba moja on trending. Wasi kwamba mtu mzima kisoda, lakini huyu jamaa kila mtu ana nyota yake bana, au nakosea? Wasi kwamba Zuchu anafujo kweli kweli. Baba Levo kaongea ukweli, maskini angemwacha tu akakaa pale na yeye hata wiki nzima, hafu baadaye ndo akaja akatoa. Wasema kwani ameshatolewa nafasi ya kwanza, si bado yupo? Zuchu anajitafuta bado, hawezi kumtoa nafasi ya kwanza. Mimi nawaambieni kama utani. Wasi kwamba na utasema bado hujasema tu mzee. Wasema huyu kanywa gongo kabisa, anavyoongea tu utafikiri ni mlevi. Wasi kwamba yupo sahihi, lakini swali langu, Zuchu yupo chini ya WCB, anaweza toa nyimbo bila kibali cha management yake? Kuna shida sehemu. Kwamba Zuchu anaamua kuachia nyimbo tu mara kwa mara, anaachia tu nyimbo, anaamua kuachia, lakini huyu anasema kwamba kama Zuchu anafikia hatua anaachia nyimbo pasipokuwa na kibali cha uongozi, basi kutakuwa na shida. Kwa kawaida inatakiwa uongozi pia ndio uweze kuruhusu Zuchu sasa inabidi uachie ngoma, na ndio utaratibu ambao najua mimi. Lakini watu wanasema kwamba kwa sababu sasa hivi Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anaachia nyimbo back to back, basi ni kama vile ameshampanda kichwani hata boss wake ambaye ni Diamond Platnumz. So anakuwa anaamua tu kwamba this time nataka niachie ngoma, anaachia ngoma. Akimwambia kwamba hii kitu nataka nifanye hiki, anafanya hivyo. Kwa hiyo Zuchu ni kama vile ana sauti pale kwenye uongozi wa WCB na hateteleki kwa chochote, hatishiki na yeyote. Kwa sababu Baba Levo anaongea ukweli, japo kuwa hakutakiwa kuongea, lakini kaongea ukweli. Zuchu ni kama vile sasa hivi anakuwa anaachia nyimbo tu mara kwa mara, leo anaachia hii, kesho anaachia ile. Hivi nyimbo zake hata hazipi upenyo jamani, zikatembea, yeye anaachia tu back to back. Anaambiwa labda bosi ya maokoto anatakiwa, sasa ndio maana anakuwa anaachia nyimbo hivyo back to back, ila sio kwamba ni mbaya pia kufanya hivyo, kuachia nyimbo mara kwa mara, mara unaachia hii imeenda ikafika ikaachiwa tena nyingine. Yeye ndo anataka au bosi ndo anataka hivyo, aachie nyimbo ziende mjini. Kwa hiyo ni kawaida, mwacheni aachie magoma bana, magoma yaende yaende, watu wapige pesa. Wanasema kwamba yote atajua mwenyewe, yote haya atajua mwenyewe. Nasema hivi mambo ni yapendayo ndo haya sasa. Baba Levo anapenda kuongea mambo kama haya. Maskini wa Mungu mpaka namuonea huruma. Baba Levo pole mwaya, utapata na wewe mnyonge wako.
Basi kwamba Zuchu sasa hivi mbona kama vile hata mimi nashangaa kwa nini anakuwa anachia nyimbo hivi mara kwa mara. Yaani kila mara utaona anachia nyimbo hata bila mpangilio. Zamani tulikuwa tunaambiwa Wasafi wana mipangilio yao, huwezi kuachia nyimbo mpaka uongozi uweze kuruhusu. Sasa hivi naona kila mmoja anajisikia tu kuachia nyimbo, akiamka asubuhi anataka kuachia nyimbo anaachia. Utasikia Selemani Sele, utasikia Bosona kaachia nyimbo, Lavalava ndo kidogo at least anakuwa anakaa kwa kufuata sheria. Lakini naye pia anakuwa anaachia si nyimbo sasa hivi zinaachiwa tu, yani kuachia tu. Ni mwendo wa kuachia magoma mpaka watu waombe po na waombe radhi. Sasa kwamba watajuana wenyewe huko huko, ila BABALEVO huwa anaongeaga ukweli kabisa, eti wanamchukia yeye na familia nzima. Nimecheka kweli kweli. Kwa manake Ruby anamchukia Zuchu kwa sababu katolewa namba 1 on trending, si ndio? Anamchukia kwa sababu yeye kila ngoma nazo BABALEVO kila akitaka kuachia ngoma basi anakutana na kizingiti kutoka kwa Zuchu. Ni kama vile Mbosso ambavyo alikuwa analalamika kipindi cha nyuma, sio kama ni yeye kila akitaka akiwa na event yake basi unatokea msiba mkubwa kitaifa. Alikuwa na event yake kubwa ikatokea msiba, rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa akawa ametangulia mbele za haki, akawa amecancel out ile shughuli yake. Lakini pia alikuwa na shughuli nyingine kubwa tu ambayo alikuwa anatoa EP yake, anaenda kutambulisha, tukawa tumeondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo pia akairisha akasema kwamba da ni kama vile waga na mkosefani hivi. Kwa nakwambia siku nikiwa na event kubwa ujue kuna kitu kikubwa pia kinakuja cha kitaifa ambacho kitanifanya mimi nisimamishe shughuli yangu. Umeona? Kwa hiyo jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye kutokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Ciao.